Yesu asifiwe. Unayenitazama popote, ninakuletea ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo. Na leo ninaomba ukae mkao wa kujifunza kitu. Kuna kitu ambacho Mungu anatamani ujifunze katika maisha yako, maana kila aliyeumbwa ameumbwa kwa kusudi la Mungu na kwa mfano wa Mungu. Upo kwa makusudi, na kuna maisha ambayo Mungu anatamani kuona unayaishi, maisha yanayomlingana Mungu, maisha yanayompendeza Mungu. Leo tutembelee kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 29. Tutaona maneno ya Mungu hapa ya kukutia moyo, maneno ya Mungu ambayo ni shauku ya Mungu. Jua Mungu anayo shauku, Mungu anayo matamanio. Ni vizuri ukayajua matamanio ya Mungu katika maisha yako, katika maisha yangu pia. Tukisoma pale katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tusome pale, anasema laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wakunicha na kushika amri zangu siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Haya ni matamanio ya moyo wa Mungu kwa mwanadamu. Mungu alizungumza na wana. Kwa hiyo neno la Mungu linasema laiti wangekuwa na moyo kama huo. Mungu anatamani moyo wa uchaji, moyo wa kushika amri zake, kwamba sisi tumeumbwa ili kwa mfano wa Mungu, tukae ndani ya Mungu, tuishi ndani ya Mungu. Maisha tunayoyaishi ya dhambi ni yanatuweka mbali na uso wa Mungu, na ndiyo yanasababisha matokeo ya mabaya yote tunayoyapitia. Ukitaka kuishi maisha ya usalama na ya amani, rudi, kaa ndani ya Yesu, kwa sababu matamanio ya Mungu anasema anatamani. Hao wana wa Israeli, ukisoma habari hizi, wana wa Israeli ilifika wakati kuna maisha walikuwa wanayaishi ambayo yalikuwa yanamchukiza Mungu. Kuna maisha walikuwa wanayaishi ambayo yalikuwa ni kinyume cha mapenzi ya Mungu, ambayo yaliusononesha moyo wa Mungu, kwa sababu Mungu kuanzia zamani anahitaji ushirika kati yetu na yeye, anahitaji ushirika kati yetu na yeye. Sasa hawa waliishi maisha mabaya, waliishi maisha ya kujitenga na Mungu, kwa sababu Mungu anaichukia dhambi, na dhambi ukisoma Biblia ndio iliyoweka uadui kati ya mwanadamu na Mungu. Unapoishi maisha ya dhambi, sawa sana kitabu cha Warumi anasema tunakuwa maadui wa Mungu, tunakuwa maadui na Mungu. Dhambi inatufanya kuwa adui wa Mungu. Unaweza ukatembea, lakini ndani yako wewe ni adui wa Mungu, kwa sababu haupo katika njia ya wokovu, haupo katika matumaini. Unaishi katika utawala, chini ya utawala wa giza, chini ya utawala wa shetani. Shetani ndo anafanyika kuwa mmiliki wa maisha yako. Inawezekana hapo ulipo hujafanya maamuzi bado ya kumpa Mungu moyo wako, usichelewe, ni wakati huu. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja kwamba ukisoma Biblia anasema pale, laiti wangekuwa na moyo kama huu. Hao wana wa Israeli walikuwa wamemwacha Mungu, walikuwa wamemwacha Mungu na kumwasi Mungu, wakafata miungu, wakafata mashauri yao wenyewe, wakafata njia zao wenyewe. Ikafika wakati waka sijui walishtuka kitu gani, wakaamua kutembea katika moyo mpya, moyo wa toba. Mungu anasema kule mbinguni, laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote. Moyo gani? Moyo wa kunicha, moyo wa kunicha na kuzishika amri zangu, wapate kufanikiwa wao na watoto wao, wapate kufanikiwa wao na vizazi vyao.
Kwamba kumbe katika kumcha Mungu kunazalisha mafanikio ya kwetu na watoto wetu, ya kwetu na vizazi vyetu. Mungu atakuwa mmiliki wa maisha yetu. Hakuna mtu atakayepata changamoto, hakuna mtu atakayepata shida, hakuna mtu atakayeona hasara atakapokuwa amekaa na Mungu. Ukimcha Mungu, haya ndiyo maisha yetu halisi tuliyoitiwa na Mungu. Lengo la Yesu kufa msalabani ni kutuweka huru, ni kutuweka huru, huru mbali na dhambi, ambayo dhambi ndiyo inayozalisha mapigo yote. Dhambi ndiyo inayozalisha mabaya tunayoyaona katika ulimwengu huu. Tukiishi ndani ya Yesu kuna usalama mkubwa sana katika maisha yetu. Laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, moyo wa kunicha, moyo wa kuzishika amri zangu, wapate kufanikiwa. Dhambi ndiyo inaleta mauti. Dhambi ndiyo inaleta mauti katika maisha yetu. Dhambi ndiyo inaleta tabu katika maisha yetu. Shida na tabu na changamoto zote unazoziona zimesababishwa na dhambi. Kwa hiyo tutakapoishi katika hali ya kumcha Mungu, tutakaporudi katika neema ya Mungu, tutakuwa huru mbali na kuonewa, huru mbali na laana, huru mbali na misukosuko. Nataka nikuambie siku ya leo, kuna watu ambao wanasema wanaitwa maombi sio mabaya, maombi ni ya muhimu sana, lakini wacha nikwambie kinabii siku ya leo, mtu wa Mungu nisikilize. Inakuwa ni rahisi sana watumishi kuwaita watu kwenda kuwaombea watu wengine hawajaokoka kabisa. Ni sawa, sio vibaya, lakini nataka nikuambie wewe mtu ambaye unapenda tu kwenda kwenye maombi lakini hutaki kufanya maamuzi ya kuwa na Kristo ndani yako, ni changamoto sana kupata msaada wa kudumu. Ni changamoto sana kwako kusaidika, kwa sababu shetani bado hujampa uhalali wa kuondoka ndani ya moyo wako. Wakati mmoja nilisema kitu kimoja, nikasema neno moja kwamba mtu anaye muombea mtu ambaye hajataka kumpa Yesu nafasi ni sawasawa na mtu anayefukuza nzi kwenye mzoga. Kwa nini nimesema hivi? Mapepo, tuchukue mfano, mahali pana mzoga, mahali penye mzoga hapakosi nzi. Nzi wanafata ile harufu mbaya na huweka utawala katika ule mzoga kulingana na kile kinachowavutia pale. Sasa ukisema ukafukuze nzi kwenye huo mzoga, utakuwa unafukuza, wanaruka wanarudi, wanaruka wanarudi, kwa sababu hawawezi kuondoka. Utawafukuza kweli, wataruka, lakini kwa sababu bado kuna harufu, kuna kitu ambacho kinawavutia kuwepo pale, wataendelea kuwepo. Kadhalika na dhambi iliyoko ndani ya moyo wa mtu, lazima mapepo yawe yanafanya uwepo wa kuwepo katika eneo hilo, kwa sababu wanacho kitu kinachowavutia. Wale waombaji wanaopambana kukemea toka kwa jina la Yesu, sio vibaya kuomba, lakini ninataka tuombe katika utaratibu huu. Wanaokemea kufukuza yale mapepo sawa, kwa sababu yamefusiwa, yatatoka, yataenda huku na huku, alafu yatarudi na kuimarisha ulinzi, kwa sababu yamefukuzwa na pale ni maskani yao. Yule mtu bado hakuna vitu hajakubali kuviondoa. Sasa nikasema kwamba pale kwenye mzoga, ili wale nzi waondoke, panahitajika kuondolewa mzoga, panahitajika kufanyiwa usafi, ile eneo litakuwa salama. Na moyo wako utakapofanyia usafi, utakapomruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wako, aondoe mzoga wa dhambi, ambayo dhambi ni mzoga ndiyo inayeruhusu shetani awe na uhalali katika maisha yako. Na Mungu huwa hakai katika moyo ambao ni mchafu. Mungu hakai katika mazingira mabaya. Mungu anakaa katika moyo uliotubu na kunyenyekea. Sawa sawa na kitabu cha Isaya 57, 57, 54 mstari wa 17 anasema, nakaa mimi mahali palipo patakatifu, palipoinuka, tena pamoja na yeye mwenye roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Oh, haleluya, haleluya! Na wao na roho zao waliotubu. Kwa hiyo ndugu yangu, nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Jambo la muhimu na watumishi wa Mungu tunaoombea watu, tujifunze kuwashauri watu kwamba kuna umuhimu kumpa Yesu nafasi kwanza, ili Yesu awe mmiliki wa maisha yao, ili Yesu awe na uhalali wa kuwahudumia, ili Yesu awe na uhalali wa kuwatakasa, ili Yesu awe na uhalali wa kuwafungua. Sikia Biblia yangu inavyosema, nasema kwamba pepo mchafu amtokapo mtu huzunguka zunguka, kile kitabu cha Mathayo, huzunguka huku na huku akitafuta, akiangalia, akirudi, akifanya doria, anafanya ulinzi, anachungulia ikiwa yule mtu amerudisha uovu ndani ya moyo. Biblia inasema wanakuja pepo wengine waovu saba kuliko yule, na hali ya yule mtu inakuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. Ni afadhali yule mtu asingejua neema ya Mungu. Kwa hiyo kwamba ukiwa katika maisha ya dhambi, wanakaa pepo waovu ndani ya maisha yako, ndio wanaokutumikisha katika dhambi. Lakini unapotubu, neema ya Mungu inakuja ndani yako, yaani Roho Mtakatifu anakuja ndani yako, yaani Yesu anafanya makao ndani yako, na wewe unakuwa huru na unaishi maisha ya furaha ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatamani moyo gani siku ya leo? Anatamani ukubali kuwa na moyo ule, moyo wa kumcha Mungu, moyo wa kujiepusha na dhambi, moyo wa kuishi maisha matakatifu. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema, atapata rehema. Na ukiwa ndani ya Yesu usalama wako ni mkubwa 100%. Hakuna mchawi anaweza kumgusa mtu aliyoko ndani ya Kristo. Hakuna mizimu inaweza ikamgusa mtu aliyoko ndani ya Kristo. Hakuna laana kwa mtu aliyo ndani ya Kristo, kwa sababu dhambi ndiyo laana. Laana ni nini? Watu wanashindwa kuelewa. Laana ni dhambi. Laana ni dhambi. Wanaoishi chini ya dhambi ndio wanaoishi chini ya laana. Kuna watu wanawaambia watu wakawavunje laana za mababu, ni sawa, si, lakini ninataka nikwambie kitu kimoja. Laana ya kwanza kuvunjwa katika maisha ya mtu ni mtu kutubu na kumpa Yesu nafasi ili dhambi iondolewe, kwa sababu dhambi ndiyo chimbuko la mambo yote, na haiwezekani kwamba ukasema huyu mtu aliyokoka na laana, kwa sababu kila aliyemwamini Yesu, jambo la kwanza anasamehewa dhambi zake, jambo la pili anaondolewa dhambi zake, jambo la tatu Biblia inasema anapatanishwa na Mungu. Ukiokoka hui tena chini ya laana, bali unakuwa chini ya neema ya Mungu. Tena Biblia yangu inasema tunahamishwa katika kitabu cha Waefeso, inasema akatuhamisha, kitabu cha Wakolosai inasema alituhamisha, alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha katika ufalme na kutuleta katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiokoka unahamishwa, unahamishwa. Sasa utatembeaje tena chini ya laana? Laana inatoka wapi? Laana ya babu yako inatoka wapi? Kwa mtu ambaye hamjui Kristo, huyo tembea chini ya mateso na laana. Lakini kwa mtu aliyekubali Yesu afanyike kuwa Mwokozi na maisha yake, damu ya Yesu ilishamaliza mambo yote. Watu wanaambiwa wapeleke mbuzi wakavunjwe laana. Hakuna kitu cha namna hiyo. Sikia nikwambie, Yesu alizibeba laana zetu. Yesu aliyabeba masikitiko yetu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Neno la Mungu si uongo. Katika mwili wa Kristo kuna utimilifu wote. Kwa hiyo tutakapoishi maisha ya tumaini, maisha mapya, neema ya Mungu itakaa ndani yetu. Hakuna laana tena. Sisi ni wana wa mfalme, tumekombolewa. Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko tayari kumpa Yesu maisha, fuatilia sala hii. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekubali kukupokea ufanyike kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ninakupa maisha yangu, uwe mtawala wa moyo wangu, ingia ndani yangu kwa uweza wa Roho wako. Amen. Kama umesali sala hii pamoja na mimi, utapiga namba hizi kuweza kupata msaada zaidi wa kiroho. 07, utaziandika 07, 0750 88 94 88, 0750 88 94 88. Ni mtumishi wa Mungu Apostle Emmanuel Lyimo. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Lyimo TV. Mungu akubariki sana kuendelea kupata mafundisho ya baraka. Ubarikiwe sana.